Yangu na shamba lake la mizabibu. Rafiki yangu alikuwa na shamba la mizabibu juu ya kilima chenye rutuba nyingi. Alilima vizuri na kuondoa mawe yote, akaotesha humo mizabibu iliyochaguliwa. Alijenga mnara wa ulinzi katikati yake, akachimba kisima cha kusidikia divai. Kisha akagojea lizae zabibu, lakini likazaa zabibu chungu. Kwa hiyo rafiki yangu anasema hivi: enyi wakazi wa Yerusalemu na watu wa Yuda, amueni tafadhali kati yangu na shamba langu. Ni kitu gani nilichokosa kulifanya shamba langu? Na nilipotazamia lizae zabibu nzuri, mbona basi likazaa zabibu chungu? Na sasa nitawaambieni nitakavyolifanya hilo shamba langu. Nitauondoa ua wake, nalo litaharibiwa. Nitaubomoa ukuta wake, nalo litakanyangwa kanyangwa. Nitaliacha liharibiwe kabisa, mizabibu yake haitapogelewa wala kupaliliwa. Litaota bingiri na mimba. Tena nitayaamuru mawingu yasinyeshe mvua juu yake. Wacha nisome kama unisikize na wengine wenu hapa. Kwa hiyo rafiki yangu anasema hivi: enyi wakazi wa Yerusalemu na watu wa Yuda, amueni tafadhali kati yangu na shamba langu. Ni kitu gani nilichokosa kulifanya shamba langu? Na nilipotazamia lizae masabibu nzuri, mbona basi likazaa zabibu chungu? Halo? Halo? Najua nimesoma hapa kwa nini? Mimi nimejaribu vyovyote niwezavyo, Mzee Dumu, kama kiongozi wenu. Chochote kinahitajika ili injili ikaweze kuendelea juu chini, mi kwangu nikiwaongoza na mkanisaidia, tukasaidiana sisi wote, already nimefaa. Kweli au rongo? So kwa nataka kusema ya kwamba msifanye hata siku moja nigairi nianze kujiuliza ya kwamba ni nini nilikuwa nafaa kufanya lakini si Mwangi, msikae hivyo siku moja nijiulize ni nini, maana tayari shamba nimelima, mawe nimefanya nini, nimeondoa, ukuta nimeweka wa kuzingira, ili kanisa letu la CFTC Ruai tuone ya kwamba we are going somewhere. Praise the name of the Lord. Mzee, mnashika vile nataka kusema? Nashika vile nataka kusema ya kwamba huyu mtu anaona, anauliza, nyinyi watu wa Yerusalemu na Yuda, hebu niambieni kati ya shamba langu, tafadhali, kati yangu na shamba langu ni kitu gani nilikosa kukifanya katika shamba langu? Nanyi kuna siku labda Mungu asaidie tusikuja kuulizana namna hiyo ya kwamba kwa nini injili inakosa kufanya nini? Kuendelea. Maana hautasema ya kwamba tulitoka nje tukakosa moto. Maana kukikosekana stima, generator iko wapi? Hapo. Hauwezi kuniambia tulienda mahali tukapata kuna mimba hatukuweza kuhubiria mahali pale. Ukiniambia hivyo nitakwambia stadi iko pale, stadi weka chini ya mimba, wewe enda pale juu rukaruka hubiri nini? Hubiri injili. Utaniambia ni kinanda umekosa. Kama hiyo mambo yote mimi kwangu kama kiongozi wenu nimejaribu juu chini nione tumeshikana tumefanya hivyo. Ya kwamba kesho yake tumebakisha tent, Mzee Ndumu. Tukisema tumeenda mahali fulani ili tukaweze kuhubiri mahali pale, hata kukinyesha hatutaondoka kwa sababu kuna nini? Kuna mvua ama jua iwake kama vile ilikuwa imewaka.
That is why unasikia nikisema ya kwamba panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, tarehe 7 mwezi wa 7 tuweze kuchanga pesa. Tukifika mwezi wa 8, mwezi wa 9, tuko na nini? Tuko na hema. Lile hema tukifanya mkutano wetu ule tumesema tuko na mega crusade, tuone ya kwamba aidha kutakuwa na mvua mzee Dumu, injili bado itafanya nini? Itaendelea. Hilo ndilo ombi langu siku ya leo. Point nyingine, hizi vitu tuhandle vizuri, tufanye nini? Handle with care. Na kwa mfano ni hizi, mimi hizi nilikuwa ninaona zimewekwa na hapa, nikafikiri zimewekwa kwa sababu haitumiki. In the book of Ephesians chapter 5. Na utasoma tu, sikize kwa makini, niseme mambo mawili tuweze kutamatisha, maana iko sawa sawa. Tisiwa hata mzee masaa imeenda, kuna haja kufanya nini? In the book of Ephesians chapter 5 na mstari wa kwanza inasema hivi: Kwa hiyo muigeni Mungu, maana nyinyi ni watoto wake wapenzi. Upendo uongeze maisha yenu kama vile Kristo alivyotupenda. Pendo uongoze maisha yenu kama vile Kristo alivyotupenda, na kwa ajili yetu akajitoa mwenyewe kama tambiko yenye harufu nzuri na sadaka impendezavyo Mungu. Mstari wa 3, kwa vile nyinyi ni watu wa Mungu, basi usherati, uchafu wowote ule au choyo zisitajwe kamwe miongoni mwenu. Tena maneno ya aibu, ya upuzi au ubishi, yote hayo hayafai kwenu, maana maneno ya kumshukuru Mungu ndiyo yanayofaa. Jueni wazi kwamba mwasherati yeyote au mchafu au mchofu ambao ni sawa na kuabudu sanamu au mtu yeyote wa aina hiyo hatabuliwi chochote katika ufalme wa Kristo na wa Mungu. Mstari wa 6 inasema, msikubali kudanganywa na watu kwa maneno matupu, maana kwa sababu ya mambo kama hayo ghadhabu ya Mungu huajia wote wasiomtii. Basi msishirikiane nao. Zamani nyinyi mlikuwa gizani, lakini sasa nyinyi mko katika mwanga kwa kuungana na Bwana. Ishini kama watoto wa mwanga, maana matokeo ya mwanga ni wema kamili, uadilifu na ukweli. Jaribuni kujua yale yanayompendeza Bwana. Msishiriki katika matendo yasiyofaa ya giza, bali yafichueni mambo hayana mstari wa 12, mambo yanayotendwa kwa siri ni aibu hata kuyataja, lakini kila kitu kilifichuliwa na mwanga, ukweli wake hudhihirishwa, na kila kilichodhihirishwa huwa mwanga. Ndiyo maana maandiko yasema, amka wewe uliyelala, fufuka kutoka wafu, naye Kristo atakuangaza. Basi muwe waangalifu jinsi mnavyoishi, msiishi kama wakubafu, bali kama wenye hekima. Tumieni vizuri muda mlio nao, maana siku hizi ni mbaya. Kwa hiyo msiwe wapumbavu, bali jaribuni kujua matakwa ya Bwana. Acheni kulewa divai, maana hiyo inawaangamiza, bali mujazwe Roho Mtakatifu. Mstari wa mwisho, zungumzeni kwa maneno ya zaburi, zungumzaneni kwa maneno ya zaburi, nyimbo Za tenzi za kiroho. Mwimbieni Bwana nyimbo za zaburi kwa shukurani mioyoni mwenu. Mshukuruni Mungu Baba daima kwa ajili ya yote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Ni neno liliandikwa na Paulo, alikuwa anaandikia kanisa la Waefeso. Kanisa la Waefeso ni kanisa lilikuwa na watu wanaomwamini Kristo Yesu. Praise the name of the Lord. Lakini Paulo akataka kuwajulisha ya kwamba katika maisha yao wajue ya kwamba hao ni mwanga. Haleluya. Wajue ya kwamba hao ni mwanga. Maana yeyote aliye na Kristo ndani ya maisha yake anahitajika kuwa mwanga unaoangazia wengine walio katika giza, ili na wao wakaweza kuona mwanga wa Kristo ndani yao. Praise the name of the Lord. Na that is why Paulo anawaandikia na anawaambia ya kwamba kwa hivyo muigeni Mungu, maana nyinyi ni watoto wake wapenzi. Tumuige nani? Ni vyema kama umeokoka na unakiri ya kwamba Yesu ni Bwana ndani ya maisha yako, haufai kumuiga mtu mwingine. Yule ameokoka anafaa kumuiga Mungu, maana sisi tumeokoka, tumefanyika kuwa wana wa Mungu. Praise the name of the Lord. Na wakati tumefanyika kuwa wana wa Mungu, tumefanyika kuwa wana wa mwanga. Na ili kama wewe ni kijana ukaweze kuangaza vijana wenzako walio gizani, wakaweze kuona mwanga wako, wakatamani huyu Mungu umemuiga. Halo? Kama wewe ni mzee kama mimi, tabia zangu na mienendo yangu ikawa ni muigo, nimemuiga Yesu, ikawa ni muigo, nimemuiga huyo Mungu, nimepatanishwa na yeye na Yesu, ili mahali popote nitakapotembea wazee kama mimi waweze kutamani huo Yesu ninayemzungumzia. Praise the name of the Lord. Kama ni mama vile vile. Kwa hivyo that is why Paul anasema ya kwamba tukaweze kumuiga Mungu. Na kama vile mzee ametufundisha asubuhi ya siku ya leo, kumuiga Mungu ni kumtimiza mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Na mapenzi yake ni ya kwamba tukaweze kuwa wenye haki na kuwa watakatifu, ya kwamba hakuna mambo watu wa ulimwengu wanaweza kutuonyeshana kwa sababu tumepotoka katika njia. Praise the name of the Lord. Hiyo ndio hali ya kuweza kumuiga Mungu. Na akawaambia ya kwamba upendo uongoze maisha yenu kama vile Kristo alivyotupenda. The love. Hello? Maisha yetu iongozwe na nini? Na upendo. Maana wakati kuna upendo hakutakuwa na usherati. Wakati kutakuwa na upendo hakutakuwa na uchoyo. Wakati kutakuwa na upendo hakutakuwa na mambo ya kuongeleana mmoja na mwingine. Bwana asifiwe sana. That is why Bibi Paulo akasema ya kwamba upendo uongoze maisha yenu kama vile Kristo alivyotupenda na kwa ajili yetu akajitoa mwenyewe kama tambiko yenye harufu nzuri na sadaka impendezavyo Mungu. Praise the name of the Lord. Kupatikana kwako, wokovu wako wa siku ya leo, it is about love of Jesus Christ, the Son of the living God. Ni upendo wake mwingi sana. That is why in the book of John chapter 3:16 inasemaje?
For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever should believe in him shall not perish, but have everlasting life.
Aha. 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 Jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee ili yeyote atakayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. It is about love. Mara mingi huambia ya kwamba Mungu, sisi hakuna mahali Tulikuwa tupatikane katika ufalme tunazungumzia. Lakini kwa sababu ya upendo wa Mungu, kuupenda ulimwengu, na ulimwengu ni mimi na wewe, akamtoa Yesu mwana wake wa pekee. Naye Yesu upendo wake ukawa mwingi, hakuogopa hata wakati alijua ya kwamba anakuja kukufa, hakuogopa. Kwa hivyo ule upendo wake aliweza kuonyeshana, na ule upendo wake wakati ulionekana ukaweza kutukomboa siku ya leo, tukaweza kuitwa wana wa Mungu. Praise the name of the Lord. That is why Paul akaambia lile watu wa lile kanisa, maana alitazama akaona kuna watu wengine wako na upungufu wa upendo. Na ni mambo mengi mzee amezungumzia hapa. Maana kuna watu wako ndani ya kanisa, lakini upendo wao kwa ndugu zao, kwa dada zao uko chini sana. Uko chini sana. Na hata sasa mzee ametuambia, tumesoma tukaona ya kwamba umpende Mungu kwa moyo wako wote, kwa nafsi yako yote, na akili zako zote, na nguvu zako zote. Na hiyo ingine, penda jirani yako.
Jirani yako.
Na mzee akasema ya kwamba hata uko ndani ya kanisa hakili haumpendi. Wako hapa na mzee na Rabuna hampe. Mzee akasema yeye ni jirani. Praise the name of the Lord. Sami, wewe ni jirani yangu. Si wewe ni jirani sasa? Nafaa kukupenda. That is why Paul akaangalia akaona, wacha niwazungumzie hawa watu na niwaandikie. Akawaambia ya kwamba mkiwa na upendo ndani yenu mtaweza kumpendeza Kristo Yesu kama vile na yeye aliweza kuwapenda mpaka akaweza kumpendeza na kumfurahisha Mungu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Ukisoma in the book of 1 Corinthians chapter 13, pale mstari wa kwanza inasema, inaongea mambo kuhusu upendo. Na akasema, na inasema ya kwamba hata kana kwamba unaweza kuomba maombi ya watu na malaika, hata uvukishe Kilimambogo mahali tunakiona, ukipeleke wapi? Hapa hapa airport. Tuone ya kwamba sasa nimetoa mlima wa Kilimambogo pale, umekuja hapa. Nimehamisha hii Nairobi River itoke mahali ipo ikuja hapa, anze kuteremkia hapa Ruai. Without love is nothing. Praise the name of the Lord. Bila upendo. Apollo akasema, ni Paulo amesema pia alikuwa anaandikia the Church of Corinthians, maana alikuwa pia anaandikia watu wamepungukiwa na upendo mahali pale. Na hapo chini akasema ya kwamba upendo uvumilia. Jambo lingine upendo unafanya, yeah. Una hauangalii mabaya. Ule upendo hauna kumbukumbu wa Kenyasi ya kuweka nini mabaya. Kama thitari kama nijua gagacokera maingi muno na mimi ukarudie mara mingi. Upendo hauna kamfuko ya kuweka mabaya, maana nitakukosea leo uweke, nikukosea kesho weke, uweke siku ingine. Wakati katajaa ndio utajua haujui, ndio utaweza kumjua huyo mtu in a full color. Praise the name of the Lord. Wakati unaona sasa mtu ameongea anavyotaka kuongea, ni kwa sababu kuna kamfuko ameweka kakuweka mambo, na yale mambo unaweka ni mambo ya kukusumbua katika maisha. Wewe acha mtu aongee, wewe weka mizigo chini, wewe endelee na safari, endelea na safari. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Paulo anasema ya kwamba upendo uongezeke maishani kama vile Kristo alivyotupenda, na kwa ajili yetu akajitoa mwenyewe kama tambiko yenye harufu nzuri na sadaka impendezao Mungu. Kwa vile nyinyi ni watu wa Mungu. Angalia mwenzako, mwambie kwa vile wewe ni mtu wa Mungu. Wewe unaambia nani? Angalia mtu mwambie kwa vile wewe ni mtu wa Mungu, basi Angalia vizuri sasa. Mwambie basi usherati, uchafu wowote ule au uchoyo sizitajwe kamwe
Sitaje kamwe.
miongoni, hapa inasema miongoni mwenu, juu yako. Praise the name of the Lord. Mwangalie tena mwambie kwa vile wewe ni wa Mungu, basi usherati, uchafu wowote ule au choyo. Najua uchoyo ni nini? Ti ũiru. Nĩ gũtuĩka mũndũ mkonogamu.
Stingy.
Yeah. Mkonogamu. Ati mtu akikupata uko na kachapati na unajua ile chapati huwezi kuweka yote, unaweza kukata kakiasi umpatie mwenzako afanye nini? Unaweza kumkatia. Sio kama peremende. Peremende unajua utaniambia, peremende unanionea hapana kwa sababu wewe ni mchoyo. Peremende, na unajua nikikuja utasema nini? Nimepaka mate niko na ni homa hakuna. Bwana asifiwe sana. Oh, uchoyo, maana kuna watu wameokoka na ni wachoyo. Kuna watu wanasema wanajua Mungu na ni wachoyo. Akikusikia kwa mlango anatega masikio sana. Kama kuna kitu kilikuwa kwa jiko anachukua anaweka wapi? Mwambie kuna mama moja alisikia mtu amekuja na hapo na kwetu, huyo mama alikuwa mama mzee. Yeye hakuwa anakula ugali na hakuwa anakula nyama. Na alikataa nyama kwa sababu siku moja umbwa ilikuja ikagaragaria yeye akiwa na nyama, ikamnyang'anya na kutoka hapo na alikufa bila kukula nyama. Akatembea kwa rafiki yake. Rafiki yake wakati alienda, kumbe alikuwa amenunua kanyama akawekelea. Sasa kazi yake ni kuweka nini? Kuni. Kuweka kuni iwe. Na anataka kuweka kuni mpaka huyu afanye nini? Achoke aende. Naye huyu akajua, hey, sikulagi nyama na nyama ndio iko kwa jiko, nitaka hapa. Mastori tu. Mastori tu, nyama ikaiva ikaiva, mwisho mwisho ilifanyika kuwa maji. Mwisho mwisho ilifanyika kuwa maji. Ama nyama ikiiva sana inakuwa nini? Sina katika katika. Na unajua naye shosho ni mwingine, kazi yake ilikuwa ni kutafuta kuni tu kuweka pande yake. Kuweka pande yake. Tagokanyi. Wakati sasa mama aliona hana nini na imetondora, sasa huyu akamuuliza, kwani nini hii tunaweka kuni ufunui tuangalie ni nini? Maana alikuwa anajua imefanya nini, akamwambia sasa wacha nitengure niweke pale. Kienda kupakua akamwambia hizi ndire ya kanisa yangu hii. Hii nyengua ilinyang'anya uchoyo, kuwa mtu mwenye uchoyo, mkono birika, hata huwezi kufanya nini kupatia mtu. Kuna watu so, na kwa sababu hao walikuwa Wakristo, Paulo alikuwa ameangalia akaona kuna Wakristo wa aina gani? Wa aina hiyo. Praise the name of the Lord. Hawawezi, ni wachoyo, mkono gamu. Kwa hivyo ambia mwenzako usiwe mchoyo. Wega uneanire kanyama ukaneana. Tupigie kijana yangu makofi. Huyu sio mchoyo. Wakati nasikia nataka kakanyama na tumai imana, mwambie enda uambie Samii, hata kama ni kamia mbili afanye nini? Atumane. Mzee anataka kukula ili aweze kumbariki. Na yeye anafanya namna gani? Namna hiyo. Maana asiwe sana. Usiwe nini? Usiwe mchoyo. Maana kama una upendo ndani yako, upendo wewe ndio unaangalia shida ya mwenzako. Usikubali kuona mwenzako kuna mambo imemulalia na unaweza kumsaidia. Ndugu yetu Deacon Kamau, mahali naweza kukusaidia nikusaidie. Mungu naye aingilie mahali pengine naye asaidie. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tusiwe wachoyo. Hello? Umemwambia hivyo asiwe nini? Asiwe mchoyo. Na inasema mambo kama hayo isitajwe kamwe ndani yako. Tena maneno ya aibu, mwambie hivyo. Hii tunataka tusome na nyinyi. Mwambie tena maneno ya aibu, ya upuzi au ubishi, yote hayo haifai kwako.
Tena maneno ya aibu, ya upuzi au ubishi, yote hayo haifai kwako.
Mambo ya aibu.
Aibu.
Mambo ya aibu ni kama gani, mzee Ndumu?
Kama ile mambo ya
Unashiriki kikundi cha watu wanaongea vile wanataka kuongea, nawe ukiingia unaongea kama wao. Na ile mambo wanaongea ni mambo ina aibu kubwa sana. Vijana, wazee, wamama, maneno yanayozungumziwa mahali pale haiwezi kumtukuza nani? Haiwezi kumtukuza Mungu. Vikundi kama vile vya watu wanafanya mambo ya aibu, tusiondokee. Praise the name of the Lord. Tuwe mbali na hao watu. So na that is why Paul anasema maneno ya aibu isitoke kinywa chetu. Maana sometimes unapata sasa watu wamekula yeah? Ni story Jose, watu wanakula. Na ile story haina maana, is a meaningless stories. Lakini na wewe unaingia hapo ili uweze kuweka kachumbari, uweke nini? Uweke chumvi, uweke nini? Zote zikikorogwa zitakuwa poison. Praise the name of the Lord. Ama vitu mingi zikichanganywa zitatoa nini? Yes. Kwa hiyo mambo ya aibu isitoke kwa vinywa vyetu. Lakini una yeah?
Na hii inaita kwa Kikuyu nasema jesting.
Yes.
Verse 4.
Yeah.
Jesting ni ile maongeo ya kulekania machafu.
Si ndio hiyo?
Ndio hiyo.
Eh?
Kulekania machafu.
Shugobubu. Naweza kuwekelea mtu maneno, Mama Chris, na hata sio kitu unajua. Na unajua watu wanajua, watu wengi wanajua mpaka chini ya kitanda yako kuliko vile unajua. Watu wanakujua wewe vile ufanyi nini? Haujijui. Na ukienda kuangalia sio watu wa mataifa, ni wale mnatushinda na wao, mnakula na wao, na wengine wanasema ni Wakristo. Ni lazima watu wabadilishe tabia na maongeo yao na mambo ya aibu kwao. Praise the name of the Lord. Mbona hakuandikia watu wa nje? Mzee Nuhu.
Eh?
Kwa nini hakuandikia watu wa nje?
Hao wamepotea, hata walio ni hao wamepotea.
Kwa hivyo alikuwa anaandikia hao wako kwa kanisa wajue ya kwamba hatuko katika ile dunia tulikuwa.
Waache hiyo.
Dunia tuliingia iko na principles zake, iko na zile kanuni zake, ya kwamba kuongea maneno mabaya kumuhusu mwenzako is a sin. Praise the name of the Lord. Kukuongea, wacha kama nitajua kuna shida unapitia ama kitu kimefanyika, nikuite kama ndugu yangu, maana ninakupenda, nikuite kama dada yangu, tuulizane. Kama ni njia ulikuwa umepotea na haujui, nikurudishe kwa njia. Kama nilikuwa nimepotea katika njia, unirudishe kwa njia. Lakini hii maneno ya aibu isiwepo ndani yetu. Praise the name of the Lord. Maneno ya upusi na ubishi. Kule maneno marutaga mari ũrimũ mũingĩ mũno. Maneno ya nini? Ya upusi. Maneno haieleweki. Mambo mtu anakupeta ukifanya anashindwa, huu ni mtu mwenye akili ama ni mtu ana maana yale anafanya hata mtoto kuyafanya it is too hard. Praise the name of the Lord. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wanafanya mambo ya upuzi na ukubavu. Paulo akawaambia ya kwamba msiyafanye hiyo na isifanye nini? Isistike ndani yenu. Na anasema yote hayo haifai kwenu. Maneno ya kumshukuru Mungu ndiyo inafaa. Wacheni kinywa chetu kiwe maneno, kitoe maneno ya kumshukuru nani? Praise the name of the Lord. Kinywa chetu mahali tunakutana, hata watu wajue ya kwamba sisi ni watetezi wa Kristo Yesu. Tusiwe kama mzee. Mmesikia mzee akituambia aliulizwa, sasa huyu unamtetea kwani ni wenu? Neje sora joka rwanyu. Just imagine mtu akikuuliza Kamau, hii yote huyu Yesu litilo ukituambia, kwani ni ndugu yako? Kwani ni mtu wa nyumba yenu? Wacha waongee hao, maana hata wakiongea hao tuliona ya kwamba kuna baraka juu ya nani? Yako. Wakati mwingi wacheni tuwe watu wa kumshukuru Mungu na kuongea mambo kumuhusu nani. Na anasema ya kwamba jueni wazi kwamba msherati yeyote au mchafu au mchoyo ambao ni sawa na kuabudu sanamu au mtu yeyote wa aina hiyo, hata Hawatatambuliwa chochote katika ufalme wa Kristo na wa Mungu. Praise the name of the Lord. Wale wote wanafanya hao mambo, Biblia inasema ya kwamba hawataweza kufanya nini? Kutambulika. Na mstari wa 6 inasema msikubali kudanganywa na mtu kwa maneno matupu, maana kwa sababu ya mambo kama hayo ghadhabu ya Mungu huajia wote wasiomtii. Msikubali kufanya nini? Kudanganywa. Na tuliona ya kwamba tuko katika nyakati mbaya. Praise the name of the Lord. Na juzi, maana hii neno nimerudia, tulipewa siku ya Jumanne kwa ushirika na dada yetu Mama Gatumbi. Na wakati tulikuwa tunalisikia, nikasikia ya kwamba limejenga maisha yangu kiwango kingine. Maana tunaona ya kwamba kuna wazee wa kanisa kama hawa, lakini kuna watu wanakuja na wanawadanganya. Praise the name of the Lord. Kuna wachungaji wanakuja wanadanganywa, kuna wamama wanakuja wanadanganywa, na mnaambiwa ya kwamba huyu Yesu mnaongelelea mambo yake ni Mwisraeli, sisi ni Wakikuyu, sisi ni Wakamba, sisi ni Wajaluo, sisi ni Wamasai. Kwa hivyo tunafaa kuachana na huyo Mwisraeli, tufanye utamaduni wetu. Praise the name of the Lord. Wewe Brayo, usikubali kufanya nini? Kudanganywa. Praise the name of the Lord. Inasema msikubali kudanganywa na watu kwa maneno matupu, maana yale maneno watu wengi wameletewa ni maneno matupu, haina msingi na haina mwelekeo. Praise the name of the Lord. Ni maneno haina uhai, lakini neno la Mungu mahali popote linazungumziwa, neno la Mungu lina uhai, maana ni nguvu yetu sisi tunamwamini Kristo. Praise the name of the Lord. Lakini kwa wale wanapotea, hili neno la Mungu ni nini? Ni ujinga, ni ukubafu. Paulo ndiye alisema in the book of 1 Corinthians chapter 1 verse 18, hiyo hapo 18. Tupigie mzee makofi. Ukisoma in the book of 1 Corinthians chapter 1 18 inasema ya kwamba neno la msalaba ni ukubafu kwa wale wanaopotea, lakini kwetu sisi ni nguvu za nani? Ni nguvu za Mungu. Haleluya! Kwa hivyo tusikubali siku zote za maisha yetu ya kwamba atudanganywe na watu kwa maneno matupu, maana kwa sababu ya mambo kama hayo ghadhabu ya Mungu huajia wote wasiomtii. Kwa hivyo wakati utadanganywa utoke katika njia za Mungu, ghadhabu ya Mungu itakuwa juu ya nani? Juu yako. Why? Kwa sababu umekosa kumtii. Ndaiguire ũrenda gũthiĩ kũrĩa nyama cia athuri. Na wenda atĩa? Rĩu maikaraga ũguo maiguĩte mĩcingo ũguo. Makĩenda kũmenya kũrĩa irĩ. Eh? Hiyo kuna mchungaji alituambia, hata tunaenda ng'ambo, hata tuliona sasa ni kupotezwa tumepotezwa. Ako tu Kuruai. Na ni askofu. Maana asiwe sana. Nataka hiyo kazi, lakini kazi yake ni kufanya nini? Lakini tunahitajika, ndugu yangu Mama Mary, wacha tusimame na msimamo mmoja. Ũndũ ũrĩa tuiga nĩ tukisema ni kweli, tukisema no is no. Kama sisi tulisema sasa tumeachana na hao, sisi tuko wacheni tuonekane tukiwa wajinga kwa sababu ya kumtafuta Mungu. Maana that is why unapata watu wengi wamefanya nini? Na inasema ya kwamba basi mshirikiane na hao. Zamani nyinyi mlikuwa gizani, lakini sasa nyinyi mko katika mwanga kwa kuungana na Bwana. Ishini kama watoto wa mwanga. Praise the name of the Lord. Hapo awali wakati hatukuwa tumeokoka, wakati hatukuwa tunamjua Yesu, tulikuwa watu wa giza, lakini sasa sisi ni watu wa mwanga. Praise the name of the Lord. Na kwa sababu sisi ni watu wa mwanga, tusikubali kudanganywa na hao watu, maana matokeo ya mwanga ni wema kamili, uadilifu na ukweli. Kiingereza inasema ni nini, mzee Domo?
Verse.
Mstari wa 8 wa 9.
For the fruit of the Spirit is in all goodness, righteousness, and truth.
Yeah. Yeah. Yes. Goodness, righteousness and truth.
Righteousness and truth.
Maana Mwanga, the meaning yako wewe na mimi kuwa ni mwanga ni kuwa wazuri, wenye haki na watu wa ukweli. Praise the name of the Lord. Hiyo ndio inafanya uonyeshane ya kwamba wewe Brayo na mimi sisi ni watu walio na mwanga ndani yetu, maana Kristo ndiye mwanga wetu. Praise the name of the Lord. Naenda kumalizia na inasema, jaribuni kujua yale yanayowampendeza Bwana. Sio kila kitu kinampendeza nani? Yeah? Sio kila kitu kinampendeza Bwana, lakini sisi kama Wakristo, we as a believers, ni vyema kutambua na kujua ni nini kinampendeza Bwana ndani ya maisha yetu, na kile kinampendeza Bwana ni kufanya mapenzi yake. Kama katika ufalme ule tulikuwa kuna mambo tumekatazwa, katika ufalme ule tupo kwa sababu kuna kanuni zake, tufanye kulingana na kanuni za ufalme wa Mungu, na ili tukaweza kumpendeza Mungu na kufanya mapenzi yake. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Paulo akawaambia ya kwamba jaribuni kujua yale yanayompendeza Mungu, msishiriki katika matendo yasiyofaa ya giza, bali yachukieni. Mambo yanayotendwa kwa siri ni aibu hata kuyataja. Mambo yanayofanyiwa kwa siri ni aibu hata kufanya nini? Kuyataja. Praise the name of the Lord. Jambo lolote unaona ukilifanya katika mwanga, mbele ya watu, mbele ya mzazi, mbele ya mshirika, mbele ya mchungaji, na unaona ya kwamba hautaki kuifanya, unataka kuifanya kisiri. Praise the name of the Lord. Is a sin. Ni dhambi. Ni dhambi. Kuna mambo tunafanya kisiri. Jimmy. Kuna tumambo watu wanafanya kisiri.
Seme haiwezi kosa.
Ndio hiyo kwenda kwa liama. Watu wanafanya nini? Kama wamefanya nini? Wamejificha. Na hata sasa inasema ya kwamba mambo yanayotendwa kwa siri ni aibu hata kuyataja, lakini kila kitu kilifichuliwa na mwanga, ukweli wake hudhihirishwa. Lakini jambo lile limetajwa na limedhihirishwa kwa ukweli ni mwanga. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo mambo yale unaona ya kwamba ukiyafanya inamfurahisha Mungu, ni mambo yamewekwa ili kaweze kukuangazia katika maisha yako, iliangazia katika maisha yangu. Kwa hiyo huo ukora wa sirisiri watu waachane naye. Na nilikwambia mzee Ndung'u, hii ni kanisa, haya ni Wakristo walikuwa wanafanya nini? Paulo alikuwa anaona ya kwamba hawa kuna mambo wanafanya kisirisiri. Wengine wanaingia tunyumba kwa wamama usiku kama wamefanya nini? Wamejificha. Wamama wengine wanaenda tunyumba kwa wanaume kama wamefanya nini? Kulikuwa na hata vijana huko walikuwa wanafanya tu mambo ya nini? Ya sirisiri huko ndani. Lakini hiyo isiwe kwetu katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Tusikubali, maana inafanyika hivyo wakati watu wamejiachilia, shetani anatawala maisha yao. Halo? Tumambo ya nini? Yeah, ya chini one, chini ya maji. Hata ukifanyia chini ya maji, one day one time itafanya nini? Itaonekana tu. Maana hauwezi kujificha. Daudi akasema, nitakimbilia wapi nijifiche kwako? Hata nikienda chini ya maji, wewe uko wapi? Hata nikichimba shimo niingie kwa shetani, wewe bado uko wapi? Nikipanda niende juu, uko huko. Kwa hivyo tunaweza kufikiri mtu akifanya mambo ya kisiri haonekani, lakini hauwezi kujificha Mungu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo sisi tumeokoka, Neno la Mungu linasema wacheni tuwe mwanga, na ili watu wengi wakaweze kututamani. Na kile kilicho dhihirishwa huwa mwanga. Ndiyo maana maandiko yasema, amuka wewe uliyelala, fufuka kutoka wafu, naye Kristo atakuangazia. Basi uwe mwangalifu jinsi mnavyoishi, msiishi kama wakubafu, bali kama wenye hekima. Kwa hivyo tuishi kama watu sio wajinga. Tumieni vizuri muda mlio naye, maana siku hizi ni siku mbaya. Halo, nafikisha hapo. Tuwe waangalifu sana. Tuko nyakati gani? Tuko katika nyakati mbaya. Wakati kumeinuka wapinga Kristo, wakati kumekuja, this is the end time. That is why Biblia inasema ya kwamba tumieni vizuri muda mlio nao. Kwa hivyo muda huu tuko naye tuweze kuwahubiria watu, kuwaleta katika ufalme wa Mungu, maana ni nyakati mbaya, ili tuone ya kwamba ufalme wa Mungu umepanuka. Praise the name of the Lord. Tutumie vizuri. Kiingereza inasemaje mzee Ndung'u? 16.
Ephesians chapter 5:16.
Haya, make good use of every opportunity you have, because this is evil days. The opportunity. Tumia wakati huu Mungu amekupatia kwa njia nzuri sana, maana tuko katika nyakati mbaya. Kwa hiyo msiwe wakubafu, bali jaribuni kujua matakwa ya Bwana. Achaneni kulewa divai, maana hiyo itawaangamiza, bali mujazwe Roho Mtakatifu. Naona kulikuwa na ukora ndani ya kanisa bado. Watu walikuwa mtu anakunywa ukikuja na brrrr, unanijua. Amefanya nini? Alijiweka kitabu. That is Paulo akawaandikia akawaambia, ai, msilewe na hiyo mvinyo wa divai, bali wacheni mkaweze kulewa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Praise the name of the Lord. Maana tukilewa na Roho Mtakatifu, yale mambo yote tutafanya ni mambo itakuwa inaleta utukufu kwake Bwana. Zungumzaneni kwa maneno ya zaburi, nyimbo za tenzi za rohoni. Mwimbieni Bwana nyimbo za zaburi kwa shukurani mioyoni mwenu. Mshukuruni Mungu Baba daima kwa ajili ya yote, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Hello. Na nimechukua muda mrefu. Mungu awabariki sana na atendee mema. Sikuje Baba Kinyasu tufungie kwa maombi. Tupigie makofi.
Bwana wabariki. Ni neno nzuri na ni neno ambalo lilikuwa letu. Ni Mungu alikuwa na mipango, hatujui yule alikuwa tuletea angetuletea lipi. Bwana asifiwe. So tuamini na tushukuru. Mungu wa mbinguni, jina lako lihimidiwe, jina lako litukuzwe. Ninakushukuru kwa sababu ya neno ambalo limetoka. Ninakushukuru kwa sababu una mipango miema, una mipango mizuri kwa kila mmoja wetu. Ninaomba hilo neno lipate nafasi ndani yetu na pia tukaweze kulifanyisha kazi, na tukifanya hivyo sifa zikurudie. Nakushukuru kwa wale wote ambao umewezesha kufika mahali hapa. Jehova Mungu, acha vile mtu alivyoingia asitoke vile alivyoingia. Ninakushukuru hata kwa wale waliweza kuja katika usiku wa kesha ambao tulikuwa mahali hapa. Ninakushukuru kwa yale ambao ulitutenda na jina lako likaendelee kuhimidiwa. Baba, ni asante. Tunapoenda kuanza wiki ambayo iko mbele yetu, naomba Roho wako Mtakatifu akatuongoze, aongoze hatua zetu, aongoze mienendo yetu, na pia kazi za mikono yetu akaweze kuziinua, kuzibariki kwa utukufu wa jina lako. Tunapoenda kupungukana, Baba, Endelea kuwa pamoja nasi na uendelee kutulisha na kutulinda na kutukinga. Baba, ukifanya hivyo, sifa na utukufu zikurudie. Katika jina la Yesu tunaomba na kusema amen. Amen. Nayo neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa na hata milele. Amen.